Baby Mary, mambo vipi?
Yes. Safi kwema.
Bwana, mpira umeuonaje leo?
Mpira ulikuwa watafu wa kushindana zaidi. Mechi haikuwa rahisi kama tulivyokuwa tunatarajia, na siku zote tunapokutana na Kagera Sugar huwaga sio mechi rahisi kwetu. Tulienda nyumbani kwao, tuliweza kushinda goli 5, lakini waliturudishia takriban goli 2 zilikuwa kama sikosei. Kwa hiyo tunapokutana na Kagera ni mechi ngumu, japo wameshuka daraja, lakini wanaonyesha ule ushindani wao katika ligi kuu. Hawajabweteka, ndani ya dakika 90 tumepata goli 1. Tunashukuru, kikubwa pointi 3 kuelekea katika hatua za ubingwa zaidi.
Ni kwa baada ya kumwona ameumia Chasambi, Shamu kuumia, kama mlikuwa mna panic hivi, labda pengine kuhusiana na mchezo ulioko mbele yenu, wachezaji kuumia ilikuwa ikiwauma ama la?
Wachezaji wanapoumia alafu kama una mchezo mkubwa wa dabi, so inakuwa haipendezi, lazima ikutoe mchezoni. Mchezo umebaki wa fainali ambao tunaenda kukutana dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwetu, sio rahisi, na takriban misimu 4 tumekuwa mteja kwake. Kwa hiyo tunasubiri tu tarehe 25 ifike tukaangalie namna gani tunaweza kujiweka fiti, lakini baadhi ya wachezaji wengi walio mategemeo makubwa ya Simba Sports yakiwemo Elie Mpanzu, lakini hata kina Leonel Ateba na kina Jean Charles wao wameweza kutoka hawajamaliza dakika 90. Hii ni kutokana na kwamba kukaa na kujiweka fiti ili wasiweze kupata injury katika mechi hii hapa. Kwa hiyo sina shaka kama nafikiri hata sijajua kama wamepata majeraha makubwa. Hii yote wameweza kuumia, lakini nafikiri watarudi, watakaa sawa. Siku ni chache, hakuna asiyejua, lakini lazima tukapambane, lazima tukaangalie tunamalizaje msimu huu. Na ni mechi muhimu, ni mechi ambayo inaenda kuamua nani anaweza kuchukua kombe hili la NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo sina shaka na timu yangu, naamini kocha Fadlu yuko vizuri. Tunaenda kukutana na Yanga raundi ya pili kwenye msimu huu. Raundi ya kwanza tuliweza kupoteza kwa uzembe wa mwamuzi, tulicheza vizuri, matukio kadhaa yaliweza kututoa mchezoni, lakini mchezo huu sidhani kama yale yatajirudia, na endapo yakijirudia hatutaweza kukubaliana naye.
Na kuna kama mgawanyiko baina ya mashabiki na mashabiki, wengine wanasema hamchezi, wewe umekiri mnacheza. Kwa nini?
Mimi nafikiri mashabiki ni sehemu ya kuisapoti Simba, lakini sio sehemu ya uongozi wa Simba Sports, sio sehemu ya technical bench. Sijaona taarifa yoyote toka TFF na bodi ya ligi watangaze kuwa mechi imesogezwa tarehe 25. Nikaona kwamba Simba Sports imeposti taarifa kwamba hii mechi haichezwi. Lakini mimi naamini katika sheria za mpira mechi imetangazwa tarehe 25 na klabu yangu haijatoa chochote. Kwa hiyo mimi naendana na ile walichokitoa bodi ya ligi.
Hawa wanaosema hawachezi wana mlengo gani?
Hao wanaosema hawachezi mimi siwezi kuwasikiliza, kwa sababu leo hii ningesikia kwamba na assignment inatoka kwa uongozi wa Simba Sports Club kwamba tarehe 25 mechi hamna, mimi ningeamini kwamba mechi hakuna. Lakini yote kwa yote
Sasa hizi kauli haziwagawanyi. Hawa wanasema hawachezi, wewe unasema mnacheza.
mimi niko pamoja na timu yangu. Kama tarehe 25 itaingia uwanjani nitaenda kuisupport, kwa sababu Simba Sports Club ndio ilionikutanisha kwenye masuala haya ya mpira. Nilipenda na nimeishabikia na sijaona taarifa yote kwamba haichezi mechi. Naamini tarehe 25 itakuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa na nitaenda kusupport. Ila kwa wale ambao wanasema hatuchezi, unajua tusitumie miemko. Huu mpira hata kama kuna muda unaweza ukawa taarifa imetoka hujapendezwa nayo, kuna namna fulani ya kuipokea. Klabu inaweza kuwa imepokea kwa mustakabali wake, labda kuna vitu fulani havijaenda sawa, lakini ikiangalia katika sheria imeamua ishiriki katika mchezo huu. Sisi hatupendi kujirudisha nyuma, tunapenda kwenda mbele. Na
Ambao hawataki kucheza wanajirudisha nyuma.
hao ambao hawataki kucheza wanaongea wao kama wao, lakini
Wengine wanasema wamesikia mpaka za ndani taarifa nyeti ambao sisi tumewahoji.
wamesikia kwa nani?
Wamesema na taarifa nyeti.
Mimi nafikiri taarifa nyeti ya Simba Sports Club
Na hao wanakusubiri, wanasema kwamba wao hawachezi.
hao wananisubiri, wananiuliza kwamba dabi inachezwa haichezi. Mimi ninachoamini kwamba tarehe 25 tunaingia uwanjani na tunaenda kucheza mchezo wetu wa mwisho wa kiporo dhidi ya Young Africans. Ni mchezo ambao ulikuwa kidogo umetutoa katika hali ya morali ya mpira.
Sasa kwa nini mlikuwa mnasema hii mechi mmeagana wakati kuna mechi nyingine?
Kumbuka ile kauli imeandikwa kwamba tunaenda kuagana katika mchezo wetu wa mwisho wa nyumbani. Mchezo dhidi ya Young Africans sio mchezo wetu wa nyumbani, ni mchezo wa ugenini. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe pia taarifa inavyoandikwa. Kwa hiyo hata wewe kama ni muelewa umeelewa ile taarifa ya Simba Sports Club.
Sababu wameongezea maneno kwamba hatuchezi.
Sijaona neno hatuchezi pale kwenye ile taarifa.
Mashabiki hapa uwanjani.
Sasa usisikilize mashabiki, mimi naifuata hapa. Nataka tukimaliza hapa nataka nikamuulize meneja wa Simba Sports Club Patrick Rimam, mechi tarehe 25 ipo au haipo? Alafu mimi kesho nakupigia simu tunacheza au hatuchezi.
Shukrani.